Tukiongozwa na mada ambayo tumewekewa mbele yetu au kutoka mstari huo wa 28 wa sura ya 11 Injili ya Mathayo. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na inaendelea mstari wa 29, jitieni nira yangu heri ni afadhali punda afe, lakini ni afadhali punda afe, lakini maneno ambayo hayatii matumaini, ni maneno ambayo hayaoneshi thamani ya hiki ambacho kinabeba mzigo huo na kuufikisha, kwamba ni afadhali afe, ni heri afe, lakini mzigo ufanyaje? Maneno haya yalinijia kichwani mwangu nilipokuwa ninawafikiria vijana na mizigo wanayoibeba au wanayobebeshwa, kwamba jamii wakati mwingine imetubebesha mizigo mingi na inaona heri sisi tufe, lakini mradi mizigo ifanyaje? Tunakumbana na mazingira mengi yanayotukatisha tamaa, mradi tu bora mambo yafanyaje? Yaende, bila kujali kama tunakufa au tuko hai. Changamoto kubwa sana mbele yetu. Tuko kwenye jamii ambayo pengine haijali hisia zetu, haijali mahangaiko yetu, haijali tunachohitaji ni kitu gani, hawajali nguvu tulizokuwa nazo, utajiri wetu tunaokuwa nao. Wanaendelea kututwisha tu mizigo, wanaendelea kutuwekea tu mizigo, mradi tu kwamba yao yatimilike, hata kama sisi tutakuwa tumefanyaje? Tumekufa. Bora punda afe, cha msingi mzigo. Lakini leo hii tunaletewa neno la faraja, tunaletewa neno la kututia nguvu, tunapata neno ambalo linatupa matumaini. Hata kama dunia imetuacha, lakini Yesu hajatuacha. Amejiweka mbele yetu kama yeye ambaye anapokea mizigo yetu yote. Anajiweka mbele yetu kama yeye ambaye anataka kutupumzisha. Neno mzigo ukilichukua tu mara moja, ukiuliza maana yake ni nini, utagundua kwamba mzigo si sehemu ya wewe. Yaani wewe kama mwanadamu, kama wewe kama ulivyo, mzigo si wewe. Ni kitu ambacho umetakiwa uambatane nacho, ukibebe au ukichukue. Sasa mzigo ukikuelemea una shida. Sababu mzigo haupaswi kukuelemea. Mzigo haupaswi kukuelemea hata kidogo. Na ndio maana hata ukiangalia kuna vile vigari tunaita virikuu, kirikuu na mambo gari madogo haya yakiwa yanatembea mzigo kutosha, ambao unaona kwa shida, wakati mwingine mpaka zile Excel na kadhalika na kadhalika. Maana kwamba huu mzigo
Au wakati mwingine Uwezo, nguvu tuliyokuwa nayo sio ya kubebea iko ambacho wewe unataka ukibebe. Maanake unajiingiza au unapelekeshwa katika kitu ambacho si cha kwako, na hapo ndipo mzigo unapoanza kuwa una maana mbaya, unapoanza kukuelemea, unapoanza kuwa haufai. Lakini katika ujumla wake, kama ninavyosema, mzigo hauna shida. Hata hapo ulipo, dada yangu hapa ana kapochi. Hii ni pochi au ni nini? Mnahitaji handbag si nini? Mnahitaji kwa dada, mnahitaji handbag, kibebeo tuseme. Anakiweza yeye mwenyewe, si ndio? Anaweza kakiweka hapa, hata wakati tunajua kuimba na kusifu anaweza kaimba bila shida yoyote, uwezo anao. Kwa hiyo hakuna shida kubeba mzigo, hamna shida yoyote. Hata nguo uliovaa ndugu yangu ni mzigo, eh? Sawa, eh? Lakini haikuelemei, haina shida yoyote. Inaanza shida pale ambapo inapoanza kukuzidi, pale ambapo inapoanza kukuelemea, na unapokosa wapi upate pumziko, unapokosa wapi uweze kuenda kusaidiwa au kuwezeshwa kubeba mzigo, ndio inarudi lile neno lile, bora ufe mradi mzigo ufanyaje? Ufike. Sasa leo hii ndio tumeletewa maneno haya kwamba unapoelemewa na mzigo njoo kwa nani? Kwa Yesu. Unapozidiwa na hayo ambayo ulimwengu unakupatia njoo kwa nani? Kwa Yesu. Anasema atakupumzisha. Vijana wangu wapendwa, majukumu mbalimbali ambayo tunayo katika jamii, mambo mbalimbali ambayo yanatarajiwa kutoka kwetu katika jamii, wajibu ambao tunao sisi katika jamii, unapochukuliwa sawasawa, unapotekelezwa vizuri, unatusaidia sisi kuweza kuwa wa manufaa na hata kuubeba huo mzigo au hayo majukumu katika namna nzuri ambayo itatupatia faraja sisi na hata itakuwa manufaa kwa watu wengine. Vijana tunao utajiri wa namna nyingi sana. Mwenyezi Mungu ametujalia utajiri mwingi sana. Vijana ni wabunifu, ndio? Tuna ile tunaita kwa Kiingereza innovative mind. Kila mara tunafikiri mambo mapya, sawa? Ni jambo zuri kabisa na tunalihitaji katika jamii, ili tusibaki tumeganda, tusibaki hatupigi hatua mbele. Vijana tuna ule uharaka au uwepesi wa kutenda mambo. Katika jamii kunapokuwa na jambo lolote linalotokea, haraka haraka wanategemea kijana ajitokeze. Kwa mfano kunapokuwa na ndugu zangu wa pale wanasema msaragambo. Mnafahamu msaragambo? Vijana mnajua maana msaragambo? Msaragambo ni zile kazi za kijamii za kufanya kwa pamoja kama harambee hivi. Hawategemei kutukuta wazee kama sisi tunafanya kazi hizo, alafu kijana amekaa ajigusi. Tunategemea kama vijana ndio awe mwepesi kwenda kuifanya hiyo, kwa sababu damu zetu zinachemka bado, si ndio? Tuna nguvu, si ndio? Tuna uwezo wa kufikiri haraka, tuna uwepesi. Huo ni utajiri tuliokuwa nao ambao tunapoutumia vizuri tunakuwa ni wa faida, tunakuwa ambao tunaofaa kwa ajili ya jamii ambayo inatuzunguka. Na hilo Anapotuambia Paulo mtume katika waraka wake kwa Timotheo, waraka wake wa kwanza sura ya 12, ndio hilo ambalo msiruhusu jamii iwadharau au iwaondoe katika hilo, bali muwe kielelezo katika hilo, mlionyeshe kwa uhakika hilo, mlifanye bila kuogopa, mlifanye kwa uaminifu, msilifanye ligeuke kuwa mzigo kwenu. Sababu wakati mwingine hizi nguvu zetu, huu uwezo wetu wa kufikiri, hiyo hali yetu kujitolea huwa inageuka kuwa mzigo kwetu sisi. Wakati mwingine inatufanya kuwa watumwa, wakati mwingine inatuondoa katika ule utumishi au ile hali ya kufanya huduma kama ambavyo Mwenyezi Mungu ametaka tuifanye. Tunajikuta kwamba sawa, tuna uwezo wa kufikiri lakini hatuna furaha. Tuna nguvu za kutenda lakini hatuna furaha, kwa sababu vitu hivyo vimetuelemea, vitu hivyo vimetupa si furaha bali msongo wa mawazo, pengine sababu tunataka ambavyo vinapita uwezo wetu, au vitu vingine ambavyo si wakati huo, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo inategemea namna gani unatumia huu utajiri uliopewa na Mwenyezi Mungu. Unaotumia vibaya, kijana wangu mpendwa, inakuwa ni mzigo ambao unalemea. Na mara ni ulimwengu ndio tutumie vibaya utajiri, hivyo vifaa ambavyo Mwenyezi Mungu ametupatia. Mara nyingi ni walimwengu ndio wanatuingiza katika mazingira hayo, na ndio maana mara nyingi wanataka sisi bora tatufe, ili mradi mzigo ufanyaje ufike, mradi ufike. Sasa katika mazingira hayo ndio tunakutana na mwaliko anaotupatia Kristo leo hii. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Manake nini maneno haya? Manake nini maneno haya? Manake msiibebe mizigo hiyo? Hapana. Manake msishiriki katika kujenga ulimwengu? Hapana. Manake kwamba msitumie hizo akili zenu na uwezo wenu wa kufikiri? Hapana. Fanyeni vyote hivyo, lakini mkiwa mmeunganika na nani? Na Yesu. Manake beba mzigo wako huo pamoja na Yesu Kristo, atakupumzisha, atakuwezesha kuweza kuubeba vizuri na kuufanya huo mzigo uweze kuwa ni wa manufaa kwako wewe na hata kwa wengine ambao unawatendea au ambao wanategemea ufanye jambo fulani, waweze kuona kama kweli ni wa faida kwao, wewe ni wa maana kwao na si mzigo usiokuwa na maana kwao. Na matokeo yake wewe utakufa, mzigo utafika, na wengine nao vile hawatakufa, watanufaika na huo mzigo ambao umeubeba, umepeleka huko ambapo umetakiwa upeleke. Kwa hiyo tunapoambiwa njooni kwangu ninyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, manake ishi katika ulimwengu huu, tenda katika ulimwengu huu ukiwa umeambatana na Yesu, ukiwa uko pamoja na nani? Na Yesu. Hilo ndilo la msingi ambalo tunalohimizwa kulifanya. Na nikuhakikishie kijana wangu, ukilifanya hilo, ukifanya namna hiyo, hakika utaona ile pumziko kweli, hakika utaona hiyo faraja kweli, hakika utaona furaha kweli ambayo inakuunganisha na Mungu wako. Sasa ili kuelewa vizuri hilo ambalo Kristo anatualika tulifanye, naomba mniruhusu kidogo turudi mistari kama miwili mitatu nyuma inayotangulia hilo ambalo tumewekewa mbele yetu. Kuanzia mstari wa 25 wa Injili hiyo ya Mathayo, ambapo Kristo anaweza kusema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto Wachanga. Alafu anaendelea, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na wala hakuna amjuaye Mwana ila Baba, na yoyote ambaye Mwana apenda kufanyaje? Kumfunulia. Alafu ndio inafuata sasa hii ambayo tumesikia leo hii sasa, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Kwa nini nimetaka tuanze na hayo maneno yanayotangulia? Kwangu mimi nimeona yanaweka msingi wa kuelewa ni kwa nini Kristo anataka tuende kwake tumpelekee mizigo na namna gani tumpelekee mizigo hiyo Kristo wetu. Kristo anapoanza kuimba wimbo wake huu wa sifa, anaonesha jambo la kwanza, muunganiko na Mungu, uhusiano na Mungu Baba, na kushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi. Anaonesha kutambua huyu Mungu ni nani kwake, anahusiana naye namna gani, anahusika vipi katika maisha yangu. Ni jambo la msingi sana kijana wangu katika kuelewa namna ya kuweza kuunganika na Kristo. Mwenyezi Mungu alipotuumba na kutuleta duniani, ametupa jukumu la kwanza la kumtambua na kumfahamu yeye ni nani, ili kwamba tuweze kuunganika naye vizuri, ili kwamba tuweze kujua nafasi yake katika maisha yetu ni ipi, itusaidie tuweze kuwa naye katika nyanja zote za maisha yetu, katika utendaji wote wa maisha yetu. Kristo anaendelea kusema, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Ipi sifa mchanga mbele ya baba yake au mzazi wake tuseme? Ni sifa yake. Mtoto mbele ya mzazi wake anakuwaje? Amejiachilia mzima mzima. Kwa lugha ya Kilatini wanasema totus tuus. Totus tuus. Manake I am all yours. Mimi wote ni nani? Ni wako. Mimi wote ni wako. Ndivyo anavyokuwa mtoto mchanga mbele ya mzazi wake. Na mtu anayekuwa katika mazingira hayo, manake amejiaminisha kwake, amejitegemeza kwake, anasubiri kusikia kutoka kwake, kwa sababu hajui. Sababu mtoto mchanga hana chochote kichwani kwake, eh? Katika falsafa tunasema ni tabula rasa, empty headed, kichwa kitupu, hakina chochote kile. Ndivyo Kristo anavyojiweka na anavyotutaka sisi tujiweke mbele ya Mungu, kwamba tukiwa hatuna chochote, tusiende na hekima zetu na akili zetu, tusiende na mawazo yetu na fikra zetu, tusiende tunavyojisikia sisi. Tuanze kumpatia kipaumbele yeye, tuanze kumsikiliza yeye, tumtangulize yeye, ndipo tutakapoweza kuichukua vizuri hiyo mizigo ambayo tutaweza kumpelekea. Jambo la tatu analosema Kristo, anaonesha mmoja huyo anayemtambua Mungu kama baba na anajiweka mbele yake kama mtoto, kwa hakika atamfahamu vema huyu baba yake, na huyu baba yake atamfahamu vema huyu ambaye anamuita baba. Manake itakusaidia kumjua vizuri Mungu na kuijua njia yake. Mambo hayo matatu ndiyo yatakayotuwezesha kuelewa maana ya uwito wa Kristo anaotuletea, kwamba njooni kwangu. Twende namna gani? Twende tukiwa tunaongozwa na mambo hayo matatu. Tusiende na viburi vyetu, Tusiende na umwamba wetu, tusiende na majidai yetu, tusiende na ubabe wetu, tusiende na umaridadi wetu, bali tuende kama watoto wachanga mbele ya Baba. Atatusaidia kutubebea mizigo yetu, atatusaidia kutuinua na kutuonesha njia. Na hili ni neno zuri sana hasa kwa vijana wetu wa leo. Vijana leo hii tunapenda sana kujitegemea. Sawa eh? Kuna hii generation inaitwa Gen Z, si ndio eh? Generation Z ambayo inajua kila kitu, ambayo inaweza kila kitu, ambayo inamudu kila mtu na kila mazingira. Lakini katika ukweli sivyo. Sivyo. Utaweza sehemu fulani, utashindwa sehemu fulani. Utajua hiki au utafahamu hiki. Haina maana kwamba tunabeza au hatuthamini uwezo wenu wa kufikiri na kujua. Hapana, tunautaka. Ndio maana kule mwanzo nikasema kwamba na kipaji cha ubunifu, kuvumbua mambo mapya, tunahitaji hayo mambo, lakini ipo hekima ambayo inahitajika katika utendaji wa mambo. Kinyume chake tunajikuta kwamba tunakatishwa tamaa, tunaingia katika frustrations, kuchanganyikiwa, tunaingia katika msongo mawazo, mwisho tunaishia katika kile kinachoitwa sonona, Depression unaita, Ni ugonjwa, si ndio? Tunaingia katika depression kabisa. Na ni matatizo ambayo yanakuwa sana katika jamii yetu leo hii. Na wengi unakuta ni vijana wadogo tu wanaanza kuchanganyikiwa, wanaanza kuwa na depression. Kwa sababu gani? Tunakosa hiyo subira. Tunakosa huo uwezo wa kujifunza au kujiweka mbele ya Mungu, tukibeba yoyote, tukiongozwa na hii roho ambayo Kristo anatuonesha au anatufundisha. Sasa Kristo anapotuambia twende kwake na mizigo, anatuambia nini sasa? Jitieni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu. Manake nini maneno haya? Manake nini maneno haya? Bahati mbaya hapa wengi ni watoto wa Dar es Salaam. Tuliotoka mikoani kama mimi wachache sana. So tumetoka huko, tumezaliwa tukakulia huko. Sawa? Yeah. Wa Dar es Salaam wenzangu, tulizaliwa Dar es Salaam na kukua hapa, watoto mjini hapa tulikuwa kutosha sana. Sasa nikizungumzia hapa mambo ya ng'ombe wa Maksai hapa hamtanielewa. Eti mnafahamu Maksai? Mnasoma kwenye kitabu tu, si ndio? Lakini tunafahamu wale wanalimaga kwa kutumia ng'ombe, si ndio? Wanakuwa yule ng'ombe anakuwa amefungwa nini kwenye shingo? Sio mnyororo. Unaona sasa, unaona watoto wa mjini hawa sasa. Anakwambia mnyororo, sio mnyororo. Ni kama mbao au kingine ilikuwa ni kama chuma fulani kilifungwa na yule mwana nyuma ameshia, si ndio? Sasa ile inayofungwa inamuongoza ndio hiyo nia ambayo kwa Kiingereza tunasema yoke, si ndio? Ndio hiyo nia yenyewe. Sasa nini kazi ya nira? Nini kazi ya nira au nini madhumuni ya nira? Moja ni kumwezesha huyu anayeongoza aweze kuongoza vizuri nani huyu wake, huyu ng'ombe mbele yake, au kama ni punda. Pili, kumfanya aweze kulima vizuri, sawa. Lakini tatu, kumwelekeza katika njia Asilime ovyo ovyo, maana kama kilima ni mstari mmoja umenyoka vizuri mpaka mwisho. Sasa Kristo anaposema jitieni nira yangu, maana ni kumvaa Kristo aweze kuwa kiongozi wa maisha yako, akuoneshe njia ya kwenda na uweze kulima vizuri na kuzaa matunda. Vinginevyo utendaji wako wote unaofanya unakuwa ni mzigo, unakuwa ni mahangaiko kwako wewe. Ndio hivyo tu maana yake. Yaani kwa maneno mengine, anachotualika Kristo ni kwamba nisikilizeni mimi, nifuateni mimi, ifuateni njia yangu, ifuateni njia ambayo ninawaelekeza ya kuifuata. Wakati wa harusi ya Kana, Injili ya Yohane sura ya 2, walipotindikiwa divai walimfuata Mama Bikira Maria, wale watumishi hawana divai. Baadaye nasikia Yesu anamfuata Maria anamfuata Yesu, anamwambia, anampa ujumbe ule, na Yesu anamwambia, mama, nina nini mimi nawe? Basi Mama Maria anaelewa lengo la Yesu ni nini, anageuka anawaambia wale wafuasi, atakalowaambia fanyeni. Na Yesu akawaambia, wakafanya. Ikatokea nini? Ikatokea nini? Divai tena ambayo ilikuwa bora zaidi kuliko ile ya nini? Ya kwanza. Lakini walilitii neno la Kristo, walifuata kile ambacho waliambiwa, sio kile ambacho walikifikiri. Na hapa nataka nifafanue. Yesu aliwaambia jazeni maji kwenye mabalasi. Mabalasi yalikuwa na kazi ya kuweka divai. Ilikuwa ni kwa ajili ya watu kutawadhia. Yaani kwenye sherehe za Kiyahudi ni kama chombo cha nje. Unakumbuka wakati ule wa corona, Kulikuwa kuna zile sanitizers tunaweka ndoo nje kwa ajili ya kunawa mikono. Ndio kazi yake ni kama hiyo, kujitakasa kwa ajili ya kuingia ndani. Yesu anaambia jazeni maji. Katika akili ya kawaida wangeweza kumwambia, sasa wewe hivi una akili kweli? Kwani kazi yake ni hiyo? Lakini wakafanyaje? Wakajaza maji. Haya, tekeni mpelekeni mkuu wa meza. Sasa si maji haya, nitapelekaje mkuu wa meza? Lakini wakafanyaje? Wakateka, wakafanyaje? Wakapeleka. Utii. Utii ndio mwaliko tunaopewa katika sehemu hii. Jitieni nira yangu, manake mnitii, muisikilize sauti yangu, si kingine, sio kingine. Vijana wangu wapendwa, ndani yetu sisi, katika nafsi zetu, katika dhamiri zetu, yako mapigano ya vitu viwili. Kuna mmoja wa waandishi wa zamani sana anaitwa Maksimu Muungama alizungumzia jambo hilo. So ndani mwetu kuna mvutano wa mambo mawili. Jambo la kwanza linakuvuta kuacha kuisikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu, na jambo lingine linakuvuta kuachana na yale ya kidunia usikilize sauti ya Mungu. Ni mambo mawili ambayo yanakinzana. Na katika maelezo yake mwandishi huyo akasema kwamba Yesu Kristo alitupa kielelezo na mfano wa ni nini ambacho tunapaswa kukifuata alipokuwa pale bustanini Getsemani. Tunakumbuka alianza kulalamika na kuanza kulia na kuona uchungu na kusema, Baba, kama inawezekana kikombe hiki kifanyaje kiniepuke, lakini si kwa mapenzi yangu bali mapenzi yako yafanyaje. Hapo tunamuona Yesu mwanadamu anajua kinachomfuata mbele yake ni nini, kwamba atakamatwa, atateswa, atauawa. Anaona kikombe kile hakiwezi. Ndani yake inakuja ile nguvu ya kumvuta aache kufuata njia ya Mungu, aache kumfuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Ni kana kwamba anaanza kujisikiliza yeye mwenyewe, ni kana kwamba anaona huu mzigo uliowekwa kwake ni mzito sana, hawezi kuubeba. Lakini hapo hapo anasema kwa jibu lingine la pili, si kama ninavyotaka mimi, bali mapenzi yako yafanyaje? Na yeye aliyatimiza hayo mpaka mwishoni msalabani, akasema mikononi mwako naiweka nini? Yesu Kristo anatufundisha hiyo namna ya kuweza kuchukua mzigo ulio mzito, mchungu, auwezekane haueleweki katikati ya watu, na namna kuweza kuutekeleza na kuutimiza kwa watu kwa ajili ya Mungu. Kwa maneno mengine, anataka kutufundisha kwamba katika kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na ili mwanadamu aweze kuwa katika uhuru wa kweli, si kusikiliza kile ambacho unakipenda, sio kusikiliza kile ambacho unakitamani, sio kuvutwa na kile ambacho kitakupa faraja, bali kutenda kile ambacho unapaswa kukifanya au unategemewa kukifanya. Yaani kwa maneno mengine, kuwa wewe ulivyo. Kila mmoja wetu Mwenyezi Mungu amemfanya namna ya ajabu. Kila mmoja wetu Mwenyezi Mungu amemuunda kwa namna yake. Jisikieni wivu kuhusu wewe, jionee wivu. Sawa eh? Nakumbuka ile siku za kina zungumzia watu bali walivyo, akazungumzia kuhusu na figa za kina dada, kina mama na mti namba sita. Yeye alikuwa anaelezea vizuri sana, na katika maelezo yake alikuwa anaeleza akasema, wakati mwingine wewe namba 9 unataka ufanane kama namba 8 au namba 7 au si namba ngapi, unasema matokeo yako ni kuwa kituko. Tuna shida kubwa sana ya kujikubali namna tulivyo. Wewe umeumbwa mweupe, unataka kuwa mweusi, unaweza kujichora matatu. Wewe umeumbwa mweusi, unatafuta kororiti kuweza kujitengeneza sawa sawa. Matokeo yake unashindwa siku nini huku nini siku kitu gani? Wewe unakuwa sijui na uwezi labda kusema una uwezo labda wa kifedha, labda kutokana na hali ya umaskini na kadhalika, unaweza kutafuta njia za kuibaiba na kadhalika, au kubali katika hali ambayo Mwenyezi Mungu amekuweka nayo. Unaweza kujitwisha mizigo mbalimbali, unaweza kujitwisha hali mbalimbali ambazo sizo zinazotutambulisha au zinazotutanabaisha katikati ya watu. Tunajikuta tumebaki na mizigo mingi kichwani mwetu ambayo tunashindwa kuibeba sawa sawa. Vijana wangu wapendwa, kama nilivyosema, sisi tunao utajiri mwingi sana. Tuna nguvu, si ndio? Tuna akili, ule uwerevu, wepesi wa kuelewa mambo. Tunaringia utimamu wetu wa kiafya, si ndio? Unajua katika vitu ambavyo vijana mna hatari navyo sana kufikiri kwamba mwezi mkafa. Kuna kijana ambaye anafikiria kufa. Nani anafikiria kufa hapa? Mimi kwa kweli nishaanza kufikiria kufa siku hizi. Wakati mwingine nakaaga nasema hivi baada ya miaka fulani ndio watanizika. Nishaanza kufikiria tayari. Lakini vijana hawafikiriagi kufa, wanaona kwamba maisha yanaenda tu. Na ndio maana utaona hata wewe angalia, mara nyingi hao wanaendesha bodaboda, wanaendesha ovyo ovyo na vurugu. Huwezi kukuta mtu mzima anafanya vile. Wengi ni vijana. Mtu anaendesha, nilikuwa naona siku moja kwenye WhatsApp clip moja, kijana mmoja ni kama wanamsifia vile. Alipata ajali kwa sababu ya vurugu za bodaboda hizo, akakatika mguu. Sasa anaonyesha kwamba bado hajakoma, amepata tena bodaboda, bado tena anaendesha tena kwa mbwembwe. Sasa huyu Mungu akimsababishia ajali akafa kabisa. Lakini hizo ni akili za kijana, za ujana. Wakati mwingine hizo kutafuta zile sifa za kijinga, si ndio? Sifa za kijinga, unafahamu ule sifa za kijinga? No, huyu jamaa huyu anabonge la bichwa, sifa za kijinga. Si huyu jamaa huyu nini huyu jamaa, bonge la demu, sifa za kijinga. Yaani ndio ambazo zinatuweua. Hata wakati mwingine zinatuondoa hata katika mstari. Mwenyezi Mungu pamoja na kwamba ametujalia utajiri wa namna mbalimbali, ametuwezesha vitu vingi, lakini haina maana kwamba tutaweza kutumia au kufanya kuvibeba vitu hivyo kama tunavyotaka sisi wenyewe. Hapana. Mimi napenda sana kutoa mfano mzuri sana. Wewe ni mfupi sana. Ndugu zangu, si unaweza ukasikia njaa. Njaa si unauma njaa ndio? Kwa kama mimi na njaa, mimi sijala, hata chai sijanywa asubuhi, nasikia njaa kwa kweli hapa nilipo. Si ndio? Lakini je, ninaweza na pengine chakula kiko pale nakiona pale. Je, ni sawa sawa mimi kuacha kuongea na ninyi hapa sasa hivi niende nikale chakula pale? Au ni sawa sawa na mimi nianze kutoka, nitoke hapa niwacheni sasa hizi niende nyumbani kwangu hatua mbili tu hapo. Niende nyumbani nikale chakula? Lakini uwezo sinao. Nini kinachonizuia? Kwa mfano wakati mnaimba hapa, mnasifu na kuabudu hapa saa zile, si ningeondoka? Si uwezo ninao? Au ningemwambia hata labda kijana wangu, hebu nikie hapo ndani sakristia nifurahi mwenyewe, si ningeweza mwenyewe? Chukua mfano mwingine, uwezo wa kiakili. Wale waliogundua atomic physics, si ndio? Si ndio wamesababisha mpaka tunapata mambo ya nyuklia, si ndio? Nyuklia inatusaidia katika kutengeneza umeme, si ndio? Lakini nyuklia hiyo hiyo inatengeneza bomu linaloua mtu. Kwa hiyo uwezo tunao, tumetumia sayansi kutengeneza hiyo nuclear physics vizuri kabisa. Lakini je, tunaitumia vipi hiyo nuclear physics kuweza kuonesha utukufu wa Mungu? Nataka kusema kitu gani? Kwamba sio kile unachokiweza au kile unachokijua basi lazima ukitimilize unavyotaka wewe mwenyewe. Na hapa tunarudi tena kwa Kristo kama mfano wetu. Kuna somo moja tunasomaga wakati wa majaribu ya Yesu Kristo. Alipojaribiwa, lile jaribu lake la kwanza kabisa, aliambiwa kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe hayo ya nini? Mkate. Yesu alisema nini? Mtu hataishi kwa mkate tu. Kuna vitu viwili hivyo. Mtu hataishi kwa mkate tu, ile kwa kila neno kutoka kwa nani? Kinywani kwa Mungu. Manake sawa, tunahitaji mkate, lakini je, ni muda sahihi wa kula huo mkate? Je, ni Mungu ametaka tuwe na mkate sasa hivi? Yesu alikuwa na uwezo kugeuza mkate kuwa mawe mkate, alikuwa ni Mungu, alikuwa na uwezo, alikuwa anafanya miujiza. Alikuwa na njaa, alikuwa anahitaji la chakula kweli. Ana njaa, tumeambiwa amefunga siku 40 mchana na usiku. Ana njaa na ndio maelekezo ya hapo. Ndio hitajiko la wakati huo la kufanya. Kwa hiyo uwezo wetu, akili zetu, nguvu zetu, sawa, tumshukuru Mungu kwamba umenipa nguvu hizo, umenipa uwezo huo, lakini vile tumuombe atuelekeze namna ya kutumia vyema, na hiyo ndio njia itakayotuwezesha kuweza kuyatumia hayo anayotujalia Mwenyezi Mungu katika hali ambayo inampendeza yeye na itakuwa mzigo kwetu sisi. Changamoto tunayoipata vijana wetu leo hii, ndugu zangu vijana mlioko hapa, ni kushindwa kuwa na uvumilivu na ustahimilivu katika maisha.
Nataka basi kiwe, natamani nikione kitokee hapa, nina uwezo nacho. Na ndio maana mara nyingi mambo yetu mengi ambayo tunayakimbilia yanakuwa ni ya zima moto, mara nyingi yanakuwa ni ya haraka haraka, mara nyingi yanakuwa ni ya juu juu, superficial, hayana mizizi, kwa sababu tunakosa ustahimilivu. Kuna falsafa moja inasema time is greater than space. Time is greater than space. Maana yake ni nini? Lipe jambo au swala lolote muda, sio tu kwamba liko hapo basi lifanyike. Imetokea kitu fulani, tafakari kwa nini kimetokea. Mtu kafanya kitu fulani, ujiulize kwa nini kafanya kitu hicho, alikuwa na mazingira gani? Je, ni nini cha nje kilichotokea? Je, madhara yake ni nini? Je, alikuwa na nini ndani mwake? Hatujipagi muda huo, hatuna muda wa kutafakari. Taka mambo ya haraka haraka. Tunajikuta mara nyingi tunajiona tumefanya mambo mazuri, lakini ni haraka haraka tu, ni kukimbizwa kimbizwa tu bila kuwa na mizizi ndani yake. Tunapoalikwa leo hii kurudi kwa Kristo na kupelekea mizigo yetu, manake turudi na kujikabidhi kwake na kuwa tayari kumsikiliza yeye tu na kuifuata njia yake. Kwani nayo yote tuliokuwa nayo, lakini tupite katika huo mfereji anaotuwekea yeye ili tuweze kufika kule ambapo tunatarajia kwa ufanisi, lakini zaidi tukiwa tumeunganika na Mungu wetu. Basi neno hilo lirudi tena katika vichwa vyetu, lirudi tena katika mioyo yetu. Tujue kwamba mizigo hatuwezi kuikwepa, tutaibeba tu, tutakuwa nayo tu, lakini isiwe tu kwamba mzigo bora ufike hata kama punda anakufa. Mzigo ufike na wewe una uhai, uwe na furaha, uwe na faraja, uwe na nguvu, na hata wanaopelekea huo mzigo nao waweze kupata mafaa ambayo wewe vile vile umeyapata. Na utakieni tafakari njema katika neno hilo, na tuweze kuelewa hiyo nia ya Kristo ya kutaka kumwendea yeye, yaani kutaka kumfanya yeye kuwa ndio kiongozi wetu, yaani kujifanya sisi kuwa watii kwa neno lake. Ni kwa njia hiyo tu ndivyo tutakapoweza kubeba mizigo yetu vizuri, bila manunguniko, bila kuelemewa, na itakuwa ni ya faida kwetu sisi na kwa ulimwengu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Uhuru wa Yesu. Asanteni sana.